Moja moja yaya, bulayi bwenju kubaluya nikula moja moja yaya, omwana yombo yombo niye mayiwe, omwana yombo yombo niye mayiwe. Ayaya, hii ni ya wote wa ndoa bali mmenya bulayi bana befwe.
Anaita Mr. Fwamba. Why are you? Habari. Bwana wewe umenipotelea. Nimekutafuta Google, Instagram mpaka kwa redio sikupati. Niniambie makeni bwana. Lakini Mr. Fwamba, wewe jana unaniambia niende nikutane na mrembo fulani bwana, kumbe ni mali poko tu, hakuna kitu bwana. Bwana, hata watu wenye wanajenga barabara hawamtaki, wewe unataka mimi nitake namna gani bwana? Ah, Fwamba, lakini uliniweka chini. Na hata wewe msichana, hata wewe mwenyewe ukikutana naye kwa kisa huwezi kubali. Una expect mimi nikutane naye kwa light nikubali yeye? Fwamba, omanye ola sometime wabone nandiko sometime unajua hata kama wewe mwenyewe umtaki alafu unataka mimi nimtaki. Sometime kama unataka mtu unamwambia tu, si utumanisha kwamba nauliza ulienda kwa matanga usiku? E, kwa tisi kwa matanga ulienda? Wacha nikwambie, sisi tulifika huko tulinyoroshwa bwana. Wazebale ebe china kimindi si wewe bakucha mama. Nasema wajamaa walikuja na mipini ati wanatupiga bwana. Hata hiyo hatukufika bwana, tulikuwa tufike, tulifika tu kwa geti tunaona jamaa anatuuliza atuweke koti chini. Mimi sikuweka koti chini bwana, koti ilikuwa miguu niponye. Ah, warembo walibebwa. E, walienda nao, sasa sisi tukakosa la kufanya, si tuliwaachia tu bwana. Mara hocheka. Mara fwambe obechana kumwinya wa. Obechana kumwinya oli abana. Mpaka kwa nyumba. Wewe ulikuwa na bahati bwana. Kama uliingiza temu kwa nyumba uko na bahati, sisi tulitolewa. Fanya hivi. Fanya hivi. Takhenja ukulomena kusoko. Ingenda kobola bakhola losi. Enenda kununua omena nikirudi tuongee. Wasisi umake story short, kwani wewe umeka redio kwa mdomo ama nini? Wacha kuwa kierere bwana. Wasolera story ngali umusiluri ewe. Umepiga na reverse call na unataka kunisumbua. Wanakuwa nanu kusiru kuno. Watoto hata wakusaliwanga, hata wajui mababa zao kutusumbua hapa pita.